Uhali gani mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi hiki cha Maisha Clinic, hivyo basi karibu sana. Na lengo hasa la kipindi hiki tunajifunza mambo mengi tu kuhusiana na swala zima wakati mwingine saikolojia ya binadamu, lakini pia hata matatizo yale ya afya ya akili. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest ambaye tulikuwa naye kwa majuma mawili yaliyopita. Elton yeye ni naweza kusema ni muhanga wa tatizo hili la afya ya akili na alitupitisha maeneo mengi katika hayo majuma yaliyopita. Angalau naamini kwa wewe ambaye tulisafiri pamoja kuna kitu ambacho umekipata, lakini kwa wewe ambaye pengine leo ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki ama ndo mara yako ya kwanza pengine ushawahi kuangalia, lakini mara nyingi umekuwa ukimtazama Dr. Nkwabi Sabasaba, niko na Elton Modest, yeye ni mwanga wa matatizo haya ya afya ya akili, na hii leo tutakwenda kujifunza vitu vingi zaidi kuhusiana na swala hili. Na kikubwa ambacho tunakwenda kujifunza siku hii ya leo ni kuhusiana na jinsi ya kumtambua na kumsaidia mtu mwenye tatizo hili la afya ya akili. Lakini zaidi sana kwa sababu yeye Elton yeye atatujibu sana katika pengine yale ambayo ameyapitia na namna ambavyo yeye amesaidika na vitu vingine kama hivyo. Pengine yale ya kidaktari zaidi. Sasa wakati mwingine tutakuwa na daktari hapa ambao wao pia watakuwa wamebobea katika eneo hilo, watatujibu sasa kidaktari na watatufundisha zaidi sasa kidaktari zaidi. Lakini yeye Modest atatupitisha katika yale maeneo ambayo yeye kama muhanga aliyapitia na vitu vingine kama hivyo. Elton, karibu sana.
Asante sana dada Anet.
Shukrani sana, nimefurahi tena kuwa na wewe tena katika kipindi hiki. Na ni matumaini yangu pia mrejesho na mwenyewe umekuwa mkubwa sana kupitia vipindi vilivyopita.
Hakika watu wengi wamewasiliana na mimi na hii inanipa tafsiri mbili kwamba moja, kipindi kimewagusa Watanzania, kwa hiyo utukufu kwa Mungu, namshukuru Mungu sana kwa hilo kama mwelimishaji wa jamii kwamba kipindi changu kimeweza kuwagusa Watanzania, lakini pili inanipa dalili fulani kwamba inawezekana changamoto za afya ya akili zipo nyingi katika jamii yetu, ndio maana hata zile simu zinazopigwa kuomba msaada nazo zinakuwa ni nyingi.
Yes. Yes. Yes, imekuwa ni nyingi.
Ndio.
Na hiyo sio kwako tu, kwa sababu ulitaja namba hapa kwako, lakini pia kwa nambari ya kipindi ambayo inapita hapo chini, kadhalika pia na kwa upande wangu. Kiukweli ile response ya watu tumeiona na tumeona namna ambavyo watu wana kiu, wanatamani zaidi kufahamu kuhusiana na swala zima haya matatizo ya afya ya akili, namna gani pengine ya kusaidika na vitu vingine kama hivyo. Mwingine anahoji anasema, unasema Elton ana shida, mbona anaonekana kama hana tatizo lolote? Yeye anawezaje? Mbona mimi labda nina shida hii lakini mimi siwezi kufanya chochote? Kwa hiyo unaweza kaona kiukweli hiyo ni changamoto.
Hakika
Na watu wanataka, wana kiu ya kufahamu zaidi.
ni kweli.
Yes, tukianza pengine kwa mada yetu hii ya leo, lakini kabla ya kujikita kwenye mada yetu, pengine kwa dondoo chache tu kuhusiana na tatizo la afya ya akili, labda umpitishe mtazamaji wetu katika eneo hilo. Tunapozungumzia afya ya akili tunazungumzia kitu gani kabla ya kwenda kujikita katika mada yetu ya siku hii ya leo?
Nashukuru sana dada Anet. Kama ulivyotangulia kunitambulisha, jina langu ni Elton Modest, japo napendelea kutumia Modest ninapokuwa nikiongea kikazi.
Modest.
Mimi ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi. Mojawapo ya vitabu hivyo ni hiki cha Take Charge: A Guide to Unleash Your Full Potential. Lakini ukiacha hilo, mimi pia ni mwanzilishi wa taasisi ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yanayoathiri afya ya akili inayoitwa MDAO, ikiwa ina maana ya Mental Disorders Awareness Organization. Sasa leo ninasimama hapa kuzungumza sio kama mwalimu wala sio kama mwandishi, nasimama kuzungumza kama mwelimishaji wa jamii kuhusu afya ya akili, na ninaelimisha kwa sababu mimi ni mwathirika wa hili na nimekuwa na changamoto hii kwa miaka 16.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nimepitia mengi sana, unyanyapaa na magumu mengi ambayo yamenifanya nifika wakati niseme hapana, kuna haja ya kusajili taasisi na kujaribu kuelimisha jamii kuhusu magonjwa haya. Sasa mojawapo ya mambo ambayo ninatamani leo kuelimisha ni kuhusu mada iliyopo mezani, jinsi ya kumtambua mgonjwa wa magonjwa ya akili.
Yes.
Sasa kabla ya kwenda kwenye kumtambua mgonjwa wa akili, inawezekana mtazamaji pengine leo ni mara ya kwanza anatutazama na anajiuliza, sasa kabla hawajaniambia kumtambua mgonjwa wa akili, kwanza mgonjwa wa akili ndo nani?
Ni nani?
Sasa kumbe kuna mambo kadhaa ambayo inabidi tuyaweke sawa kwa faida ya watazamaji wapya, lakini pia sio vibaya kukumbushana yale yaliyopita kwa uchache. Tuanze kwanza na mambo kadhaa ambayo inabidi tuyaweke sawa. Neno afya ya akili, neno magonjwa ya akili ni vitu viwili tofauti. Watanzania wengi wanachanganya na pengine wengine hawachanganyi, ila wanaogopa kusema tu fulani ni mgonjwa wa akili.
Mgonjwa
Kwa wanaamua kusema fulani ni mgonjwa wa afya ya akili, lakini sivyo ilivyo. Unaposema afya ya akili mtu yuko sawa. Unaposema mgonjwa wa akili kuna kitu kina shida. Lakini ukiacha hilo, tulitazama jambo jingine ambalo lilikuwa ni swala la takwimu za magonjwa ya akili nchini na kwingineko, lakini tukatazama chanzo cha magonjwa hayo, dalili zake na matibabu yanayotolewa.
Yeah. Na duniani.
Sasa kwa haraka haraka ni muhimu kukumbushana vitu hivi.
Na mojawapo ni kwamba ni muhimu tuanze na kutambua nini maana ya afya ya akili. Tukija kuelewa kwamba tunamtambuaje mtu asiyekuwa na ambaye ana changamoto za afya ya akili ambaye ni mgonjwa wa magonjwa ya akili, iwe ni rahisi.
Yes.
Kwanza kabisa, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, linatafsiri afya ya akili kama uwezo wa mtu kutambua uwezo wake na kumudu hisia zake, kuweza kupambana na msongo unaomzunguka katika mazingira yake, lakini pia kuweza kufanya shughuli za uzalishaji na kuchangia pato lake mwenyewe na pato la taifa.
Mm.
Kumbe kuna mambo kadhaa hapa tunatazama. Kwanza, mtu aweze kutambua uwezo wake.
Mm.
Mara ya mwisho nilitumia mfano wa Modest, lakini mara hii nitatumia mfano wa Dada Anet, kwamba Dada Anet anafahamu yeye ni mtangazaji wa kipindi. Kwa hiyo uwezo wa yeye kufahamu kwamba nina kipawa cha kuweza kuendesha kipindi ni kwamba hapa kuna utimamu fulani, kwa sababu anafahamu kwamba nina kitu fulani ndani yangu. Kutokujua hata uwezo ulionao nayo ni shida fulani.
Yes. Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi iko wazi kama anaweza kufanya kazi zake na hata watu wakafika sehemu wakapiga simu na kusema kipindi ni kizuri, na hiyo ni dalili nzuri.
Mm.
Lakini baada ya hapo tuna ile uwezo wa kumudu hisia na misongo inayotokea katika maisha yake. Sasa tukisema msongo, watu wengi wanapata tabu kidogo, lakini tukitumia neno la Kiingereza watu wanaelewa. Stress, ukimwambia mtu stress mtu anaelewa vizuri.
Stress.
Sasa hiyo stress hiyo ndio msongo, kwamba unakabiliana na mambo mbalimbali.
Kuliko msongo.
Kuna changamoto za kifamilia, kuna changamoto za kikazi, kuna changamoto za kiuchumi. Hayo yote kama unaweza kuyamudu pasipo kuchanganyikiwa na kuendelea kufanya kazi vizuri, basi wewe afya yako ya akili iko vizuri, kwa sababu unaweza kumudu hisia zako.
Mhm.
Lakini pia tunazungumza uwezo wa kufanya kazi, kuhusiana vizuri na wanajamii na kuweza kuchangia maendeleo mengine, kwa maana ya kwamba tutahitimisha kwamba Dada Anet ana afya ya akili iwapo kama ana uhusiano mzuri na wafanyakazi wenzake.
Mm.
Wakitangaza kwamba kuna mchango wa harusi anashiriki, kuna msiba anashiriki, na sio kwamba inatokea kwamba kuna msiba basi hata haonekani anatumia njia nyingine.
Anashiriki. Mm.
Hapana, hapo kuna shida kidogo. Lakini pia kuna matukio ya kijamii ambayo inabidi ashiriki afanye hivyo. Inabidi tuhoji huyu mtu kuna changamoto gani inayomfanya hadi anakwepa kushiriki shughuli za kijamii. Lakini pia kuweza kufanya kazi za kuchangia pato la taifa. Mtu kuwa yupo tu na hawezi kufanya chochote, hilo ni tatizo, ni tatizo, ni changamoto ya afya ya akili, inabidi afanywe tathmini. Lakini pia hapa tunaposema kuweza kufanya shughuli za uzalishaji na kuchangia pato lake binafsi na la taifa, tunamaanisha sio lazima hata ziwe shughuli za kuajiriwa, bali shughuli yoyote. Hata kama wewe, nilisemea mfano mara mwisho, dada wa kazi, kwamba umepewa maelekezo mepesi, fua nguo, ogesha mtoto, mlishe, fanya usafi wa nyumbani.
Mm.
Hayo yote kama unaweza kuyafanya vizuri kadiri ulivyoelekezwa, wewe kuna utimamu wa akili, mambo yako sawa.
Mm.
Lakini kama kuna shida katika hilo, inabidi tuanze kuhoji, mbona huyu haelewi licha ya kwamba tumemwelekeza? Kwa hiyo maana ya afya ya akili mpaka hapo ni pana.
Ni pana.
Kumbe tunaposema huyu ni mgonjwa wa magonjwa ya akili au ana changamoto za afya ya akili, kwanza inabidi turekebishe ule mtazamo walionao wanajamii kwamba mtu akiwa ni kichaa tu basi huyo ni mgonjwa wa akili, mtu akiongea peke yake basi huyo ana shida ya afya ya akili huyo.
Mm. Mtu ndo huyo mwenye shida. Mm. Huyo. Mm.
Hapana, sivyo ilivyo. Maana ya afya ya akili ni pana. Kwa hiyo tutahitimisha kwamba mtu huyu ni mgonjwa wa akili kama kuna hitilafu katika maeneo hayo makuu matatu tuliyoyataja: uwezo wa mtu kutambua uwezo wake na kumudu changamoto anazozipitia, kuweza kumudu msongo kama eneo la pili, na kuweza kuchangia maendeleo yake na ya jamii pamoja na kuhusiana na wenzake.
Mhm.
Lakini namna nyingine nyepesi kabisa ya kuweza kuhitimisha kwamba huyu mtu ana afya ya akili ni kwamba afya ya akili ni utimamu wa mtu kihisia, kitabia, kimatendo na mwenendo, kwa maana ya kwamba kama mtu hisia zake ziko sawa, ni wakati wa sherehe na yeye anahisi furaha, huyo yuko sawa, afya yake ya akili iko sawa. Lakini tabia zake zinarandana, sio mtu anafanya fujo wakati hata hujamkorofisha kwa lolote lile, huyo kweli ana afya ya akili.
Mm.
Lakini hata mwenendo wake unaona kabisa huyo haongei peke yake, yuko sawa, huyo ana afya ya akili. Kwa hiyo mpaka hapo tumefahamu kwa mapana yake nini maana ya afya ya akili, lakini pia tukaweza kufahamu kwamba afya ya akili maana yake huyu mtu yuko sawa.
Ya akili.
Ugonjwa wa akili wa mtu, tukisema ni mgonjwa wa akili, sio kejeli na sio kauli mbaya, bali ni kujaribu kumwainisha mtu kwamba huyu mtu ana shida au ana changamoto fulani katika afya yake ya akili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haitaki mtu ajihisi vibaya anapoambiwa kwamba wewe ni mgonjwa wa akili.
Mm.
Hapana, ndio namna sahihi ya kuweza kulieleza.
Mm. Mm.
Vinginevyo tutumie tu lugha laini ya kwamba huyu ana changamoto za afya ya akili, lakini ndio kupunguza kulifunika funika.
Niseme kulifunika funika, sio niseme au kupunguza makali ya hilo neno pengine.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo ukiacha hilo, pia ni muhimu kufahamu kwamba magonjwa ya akili yapo katika jamii zetu na watu wanapata changamoto za afya ya akili, na tulitazama kuna zile takwimu chache tu ambazo zitatupa picha.
Yes.
Kwa nchini kwetu, mtu mmoja kati ya watu wanne ana changamoto za afya ya akili au amewahi kuathiriwa na magonjwa ya akili. Lakini duniani mtu mmoja kati ya watu 8 amewahi kuathiriwa na magonjwa ya akili.
Lakini kwa nchi yetu takriban watu milioni 7, leo hii sensa inaonyesha tuko watu takriban milioni 61, lakini takriban watu milioni 7 wana changamoto hizi. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kiasi fulani katika taifa letu na sio watu wachache wana changamoto hizi.
Tatizo ni kubwa.
Lakini pia duniani takriban watu milioni 970 kwa takwimu za mwaka 2019 za Shirika la Afya Duniani wamebainika kuwa na changamoto za afya ya akili, na hili liliongezeka baada ya mwaka 2019 kwa zaidi ya asilimia 25. Sasa kwa haraka haraka tukisema milioni 970 haileti taswira nzuri, lakini milioni 970 ukikadiria ni karibu watu bilioni 1.
Yes.
Dunia ina watu takriban bilioni 8. Kwa hiyo takriban 1 ya 8 ya dunia watu wanaathirika na magonjwa ya afya ya akili, na wataalamu wanafikia hatua wanasema hizi takwimu hazijitoshelezi, inawezekana tatizo ni kubwa hata zaidi ya tunavyoliona, sema tu takwimu hazijafanyika vya kutosha, au kuna watu bado hawajafikiwa, hawajaweza kuripoti au hawajaweza kuwa wazi katika kutoa taarifa.
Ni watu wana matatizo ya magonjwa ya akili. Kabisa.
Kumbe hiyo inatufanya tuamini kwamba sasa kweli magonjwa ya akili yapo katika jamii zetu. Yanasababishwa na nini? Mara nyingi ni sababu za kibiolojia, kisaikolojia na kijamii. Matibabu yake hayo tutakwenda kuyatazama mbeleni kabisa wakati tunatazama jinsi ya kumsaidia mgonjwa wa magonjwa ya akili baada ya kuwa tumetazama jinsi ya kumtambua.
No, magonjwa ya akili.
Sasa mada iliyopo mezani ni je, tunamtambuaje mgonjwa wa magonjwa ya akili, au je, tunamtambuaje mtu mwenye changamoto za afya ya akili?
Je.
Tuanze na hitimisho kabla ya jambo lingine lolote lile.
Tuanze na
Hatumtambui kwa macho kwamba sasa kaka Modest huyu ni mgonjwa wa akili, dada Anet ni mgonjwa wa akili. Hapana, hatufanyi hivi. Haijalishi anafanya matendo gani ofisini, hatuhitimishi moja kwa moja kwamba huyu ni mgonjwa wa akili, bali ili kuhitimisha kwamba fulani ana changamoto za afya ya akili au ni mgonjwa wa akili, inabidi apitie tathmini ya madaktari. Kwa hiyo litakuwepo jopo la madaktari, inaweza kuwa ni madaktari wale ambao tunasema ni specialists, kwa maana ya ni mental disorders specialist, lakini pia psychologist, wana saikolojia. Lakini wakati fulani wanaweza kukaa kama jopo la pamoja na wakafanya tathmini kwamba kwa dalili anazozionyesha huyu kweli atakuwa na changamoto za magonjwa ya akili. Lakini pia tunasisitiza kwamba hutakiwi kuhitimisha kwamba huyu ni mgonjwa wa akili, kwa sababu magonjwa mengine inabidi upite muda kiasi fulani ndio unahitimisha kwamba kwa dalili endelevu zilizoonekana basi huyu ni mgonjwa wa magonjwa ya akili na shida yake itakuwa ni shida fulani.
Huyu ana tatizo.
Kwa hiyo naomba kuliweka sawa hili, kwa sababu baada ya hii kauli ya kwamba afya ya akili, afya ya akili, ukiwa kwenye daladala afya ya akili, ukiwa wapi afya ya akili, afya ya akili, zimekuwa nyingi sana.
Afya ya akili, afya ya akili.
Nafika sehemu yeyote ile hata mtu akimkejeli anasema huna afya ya akili wewe.
Afya ya akili.
Sasa kumbe sivyo, hapana. Ili kuhitimisha kwamba fulani ana changamoto za afya ya akili au ni mgonjwa wa akili, inabidi kupitia tathmini za madaktari. Lakini tunarudi, kama hatuwezi kuhitimisha haraka haraka kwamba huyu ni mgonjwa wa magonjwa ya afya yanayoathiri afya ya akili, je, madaktari wanafanyaje?
Afya ya akili.
Kwa sababu hata wao tukikupeleka kwao itabidi wafanye tathmini zao. Je, ni mambo gani ambayo watayazingatia? Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba itabidi watazame kundi alilopo mtu. Je, mtu huyu ni mtoto, ni kijana au ni mtu mzima au pengine ni mzee? Kwa sababu wakati fulani hata dalili zinazoonyeshwa na haya makundi ziko tofauti. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ya kwanza ambayo watazingatia. Lakini ukiacha hilo, jambo jingine watakalo lizingatia baada ya kuamua huyu ni mtoto au ni kijana au ni mtu mzima au mzee ni kufanya tathmini. Vipimo vya maabara ni miongoni mwa mambo ambayo watayafanya, lakini pia tathmini za kisaikolojia nazo zitafanyika. Lakini mara nyingi zinafanyika tathmini za kisaikolojia, na hizo ndo zinasaidia kuamua kwamba huyu ana shida au hana shida. Kwa hiyo tofauti na maradhi mengine kama vile malaria ambapo unakwenda unapimwa basi wanahitimisha kwamba una malaria 2 au 3.
Unapimwa.
Iko tofauti kidogo inapokuja masuala ya changamoto za afya ya akili, kwa sababu ni vitu ambavyo havionekani zaidi, tofauti na magonjwa kama malaria ambapo ni rahisi kuona mambo fulani fulani. Lakini vile vile kama ambavyo hata mgonjwa wa malaria hauhitimishi kwamba kisa ana homa, kichwa kinagonga basi ana maradhi.
Nikasema ehe, moja kwa moja.
Vivyo hivyo hata haya magonjwa au changamoto za afya ya akili pia kuna utaratibu maalum wa kupitia ambao umekaa kitabibu zaidi, lakini nitawapitisha katika yale machache watazamaji wetu ili waweze kupata mwanga. Tutazame jambo la kwanza kabisa ni vipimo vya maabara. Sasa vipimo vya maabara havifanyiki kwa kila tatizo la au kwa kila mgonjwa wa akili au kwa kila mtu anaonyesha changamoto za afya ya akili. Tulisema magonjwa ya akili yapo takriban 300 kwa mujibu wa Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders toleo la 5 au DSM-5. Hiki ni kitabu kinachowaongoza wanafunzi wa udaktari na madaktari na wanasaikolojia katika kung'amua, je, huu ni mgonjwa wa magonjwa ya akili au sio, na kama ni mgonjwa, je, ugonjwa wake ni upi?
Au vinginevyo.
Kwa hiyo yapo magonjwa takriban 300. Kwa hiyo ni kitabu kikubwa sana. Lakini ukiacha hilo, kama tunafanya tathmini za vipimo vya maabara, kuna aina fulani ya vipimo vitafanyika kwa ajili ya kuona kama mtu atakuwa na aina fulani ya maradhi, hasa magonjwa ambayo tunasema anaingia kwenye psychotic disorders.
Kuna neno la Kiswahili huwa linatumika, kichaa, sio neno zuri, lakini pia kuna neno jingine ambalo halipendezi zaidi, chizi, sio neno zuri.
Mwenda wazimu, yote hayo.
Kitaalam mwenda wazimu, hayo yote. Kitaalam tunapenda kutumia lugha ambayo ni ya kitabibu zaidi na ambayo ni rafiki kwa kusema huyu anapitia psychosis. Psychosis ikiwa na maana ya kwamba ni maradhi ambayo yanaingia kwenye kikundi la psychotic disorders. Magonjwa yote yanaingia kwenye kundi la psychotic disorders maana yake ni magonjwa ambayo tunasema yanaathiri uwezo wa mtu kung'amua mambo katika uhalisia wake. Mtu anaweza kaona kama nilivyosema, akaona labda ni kitabu hiki, akasema huyu ni nyoka, akakuona wewe akasema sasa huu mti.
Yes. Huu mti huu.
Lakini pia mwingine tunaongea hapa akasema nasikia sauti zinaniongelesha. Lakini mwingine akaanza kusema ninaona vitu ambavyo wengine hamwezi kuviona. Kwa hiyo hii ni psychosis na inaingia kwenye kundi la psychotic disorders. Hapa yanakuwepo magonjwa mengi, schizophrenia na magonjwa mengine ambayo yanaonyesha dalili za mania, kwa maana ya kwamba hisia zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo mtu anakuwa anaona vitu visivyokuwa halisi, anasikia vitu visivyokuwa halisi, anahisi vitu visivyokuwa halisi. Mwingine atasema sisimizi ananitembelea mwili mzima, lakini hamuoni sisimizi yoyote. Kwa hiyo hapa huwa miongoni mwa mambo yanayofanyika ni kufanya vipimo vya maabara, na wanafanya hivyo kwa sababu inawezekana kuna magonjwa mengine anayo mtu yanayoathiri afya ya mwili, kwa sababu tulisema afya ni pana, inaweza ikawa afya ya mwili physical health, ikawa afya ya akili mental health, au ikawa afya ya kiroho spiritual health.
Yes.
Sasa inawezekana mtu ana magonjwa fulani yanayoathiri afya ya mwili. Kwa mfano, kuna wakati tunasema malaria imepanda kichwani, ndio maana huyu anafanya hivi. Sasa kitaalamu, hata mimi ni mwalimu wa masomo ya sayansi, hatusemi malaria imepanda kichwani, hapana, bali kuna kinachotokea katika mishipa ya ubongo, ambapo ni kwamba damu inakuwa ipite kutosha, kwa kuna oksijeni ya kutosha, hivyo inamfanya mtu ubongo unaathirika katika kuweza kungamua vitu. Kwanza kuna mtu anafanya vitu visivyokuwa sawa. Sema malaria imempanda kichwani, hapana, malaria haipandi kichwani, bali kuna kitu kinachotokea ubongo kinachoathiri oksijeni inayofika kwenye ubongo, jambo ambalo linapelekea kuona kwamba huyu ana shida fulani. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tunavyovifanya ni vipimo vya maabara, kwa mfano kutazama magonjwa kama malaria. Je, ana cerebral malaria? Kama ana cerebral malaria, inawezekana huyu mtu anaongea na kufanya mambo ya ajabu, sio kwa sababu ni mgonjwa wa magonjwa ya akili, hapana, bali ni kwa sababu ana ugonjwa unaoathiri afya ya mwili, lakini umekwenda kuathiri eneo la ubongo kiasi cha kufanya mambo yasiwe sawa.
Kwa sababu ya
Lakini ukiacha hilo, kuna tathmini za kisaikolojia ambazo zinafanyika. Sasa kwenye tathmini za kisaikolojia zinazofanyika, mara nyingi hapa huwa ni jambo ambalo linafanywa kati ya client na clientee, kwa maana ya mwanasaikolojia na mgonjwa, na kuna maswali ambayo atakuwa akimhoji.
Yes.
Katika kumhoji maswali haya, kuna vitu fulani ambavyo atavionyesha mgonjwa, kuna vitu atakavyovielezea mgonjwa. Vitu hivi vitamsaidia mwanasaikolojia au hata daktari kuweza kujua huyu kwa anachokieleza na kwa muda ambao ameeleza kwamba amekuwa akiteseka na hili, kweli ana shida. Lakini wakati fulani hahitaji hata kuongea yote. Tunasema ni mtaalam atamtazama kwa sababu amefundishwa. Na kuna vitu tunasema non-verbal cues, ni vitu ambavyo unaweza usiongee kitu fulani, lakini kupitia kitu fulani ulichokifanya basi mtu akajua kuna shida. Mtu anaweza akasema unamzungumziaje baba yako? Basi mtu akarudi nyuma akagundua huyu kutakuwa kuna shida katika mahusiano kati ya yeye na baba yake, ikampa ishara fulani.
Yes. Na babake.
Au mtu akanazungumza kitu kingine akajikuta karopoka kitu kingine. Tunasema ni slips, kwa maana mtu neno fulani likateleza, hukulenga kulisema, lakini ukasema kumbe inawezekana kuna kitu kinaendelea kichwani mwa huyu mtu, hataki kukisema, lakini ubongo umemsemea. Kwa ni vitu ambavyo watavitazama. Kwa hiyo mojawapo ya vitu watakavyovitazama ni maswali ya kawaida tu wanapomhoji. Je, huyu mtu anaweza kuyajibu kwa usahihi? Kama anaweza kuyajibu kwa usahihi, maana yake huyu yuko sawa katika aina fulani ya magonjwa ya akili. Kuna ambayo yataondolewa kwamba huyu kweli anaweza kupokea taarifa na kurudisha majibu ambayo ni sahihi. Lakini wanapoachana na hilo, wanakuja kuanza kuhoji vitu fulani kuanzia katika ngazi individual, yeye mwenyewe anajichukuliaje, anajiona wa thamani au hafai, lakini familia yake inamchukuliaje na wanavyomtafsiri yeye, yeye analichukuliaje, jamii inayomzunguka inamchukuliaje, na tafsiri ya jamii kwake yeye inamwathiri kwa kiasi gani.
Kwake yeye.
Kwa haya ni mambo yote ambayo huwa yanatazamwa, na hii inasaidia wale wataalamu kufahamu kwamba okay, huyu ana shida, ana changamoto fulani katika mambo ya afya ya akili. Na namna nyingine rahisi ya kuweza kwa tumezungumza la kwanza, tukaanza na hitimisho kwamba humtambui hivi hivi, inabidi apitie tathmini ya wataalamu.
Ya kwanza. Yes.
Hata mimi Modest ninayeongea siruhusiwi kabisa kusema huyu ana shida ya afya ya akili kwa sababu sijaidhinishwa. Ni swala ambalo linafanywa na wataalamu. Kwenda Google na kusoma ukaona kwamba dalili ni hizi na hizi na hizi, huwezi kuhitimisha.
Haikupi wewe.
Ndio, hainipi mimi mamlaka wala haimpi mtu aliyesoma hilo na kuhitimisha kwamba mimi kweli nina shida ya afya ya akili.
Yes.
Hapana, inabidi apitie tathmini, na kuna vitu ambavyo lazima uwe mtaalamu ili uweze kuvielewa. Kwa tukasema cha kwanza hatuhitimishi, lakini jambo la pili tukasema ni vipimo vya maabara, na jambo la tatu tukasema ni Tathmini za wataalam pamoja na wanasaikolojia. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kusaidia kufahamu kwamba huyu ni mgonjwa wa akili au sio mgonjwa wa akili linategemea na dalili anazozionyesha mtu. Kuna dalili fulani ambazo akizionyesha mtu, basi tunaanza kufanya tathmini, hata maswali yetu yataelekea upande huo. Kwa mfano, tutazame magonjwa machache. Tuanze na ugonjwa ambao unaathiri watu wengi, ugonjwa wa wasiwasi, anxiety related disorders. Hapa anaweza akawa ni generalized anxiety disorder au phobias na mengine mengi ambayo yanaingia kwenye kundi hilo. Kwa hiyo kutegemea na mtu atakavyokuwa na aina maswali atakayoulizwa. Kama ni mtu ambaye ni mwoga, naambia ukikaa karibu na mtu ambaye ana mafua, unaanza kufikiria kuhusu uviko 19 au unawaza nini? Unafikiria COVID-19. Kwa jinsi atakavyoeleza. Kwa hivyo, je, ukimwona labda ni buibui, nini kinachokujia kile, unaruka au inakuwaje? Washawasha, ukiwaona wale inakuwaje? Kwa mwisho wa siku, kutokana na anavyojibu mtu anaweza kugundua, aha, huyu kweli anaweza akawa na magonjwa ya wasiwasi ambayo yanahusiana na phobias, wasiwasi kuhusu aidha ni wanyama.
Wanyama, wadudu.
Kwa hiyo ni vitu hivyo. Lakini pia watamuuliza unapotakiwa labda kuzungumza mbele ya watu, nini kinachokutokea? Kunakuwa kuna ule uoga uliopitiliza, kusimama mbele ya watu inakuwa ni changamoto kwako. Kwa ni mambo ambayo atayang'amua. Lakini pia mapigo yako ya moyo yanakwendaje inapotokea umepokea taarifa fulani. Kwa ni vitu ambavyo vitatazamwa. Dalili zote zinazoweza kuainisha kwamba huyu mtu ana magonjwa ya akili kupitia maswali mtu ataulizwa. Lakini pia kitu kingine nategemea labda ni magonjwa ya hisia. Magonjwa ya hisia hapa yapo mengi. Mojawapo ni manic depressive au bipolar disorder, kwamba mtu hisia zinapanda na kushuka, au mwingine ni mania, hisia zinapanda tu, au mwingine ni depression, hisia zinashuka tu. Tunazungumza sasa lugha za kitaalamu hapa, baadhi zina tafsiri zake, baadhi zinakuwa ni ngumu kidogo.
Kwa kweli.
Depression tulizungumza kwamba ni sonona na zipo aina nyingi. Kupitia hilo unaweza kumuuliza mtu, je, huwa ni mtu ambaye unapitia kipindi cha huzuni pasipo kuwa na sababu? Mtu atakapojibu ndio, ataulizwa kwa muda kiasi gani, mara moja moja au inakuwa ni endelevu? Mtu atajibu. Kwa hiyo kupitia hilo, lakini pia unakosa hamasa katika vitu vinavyokupa furaha, mtu atajibu kama vitu vipi. Lakini pia huwa unaonesha hili na hili, unakwazika, unakasirika, mwenzako anapokufokea inakuwaje? Kupitia yale majibu anayotoa, basi inakuwa inarahisisha katika kumtathmini mtu huyu. Lakini kuna mwingine utaeleza huwa unapitia kipindi cha huzuni, unamuuliza swali, unapitia huzuni? Anasema kuna wakati napitia huzuni, kuna wakati nakuwa na nguvu. Basi inamsaidia kutambua huyu mtaalamu kwamba kama kuna wakati ana furaha na kuna wakati ana huzuni na ni mtu huyu huyu mmoja, hapana, inawezekana huyu hana depression bali ana bipolar, yuko kwenye polarities zote mbili, either yuko chini sana wakati fulani au yuko juu sana, au kuna wakati yuko katikati na anafanya vitu vyake kwa ufanisi.
Uko juu.
Kwa hiyo inasaidia. Kwa hiyo ni vitu kama hivi, lakini kuna maswali mengine ambayo yanaweza kuulizwa kama ni magonjwa ambayo yako trauma related disorders kama vile PTSD, post traumatic stress disorder, magonjwa yote ambayo yanasababishwa na kumbukizi mbaya. Tumekuwa tukisema kitete, lakini katika mkutano uliofanyika au mdahalo ulioandaliwa na Jamii Forums kupitia Twitter Space uliohusisha wataalamu mbalimbali nchini, ilikuwa ni jopo kama la watu 9, Dr.
Naam.
Chris Mauki, Dr. Isaac Maro, Dr. Esther Steven, Mr. George na wataalamu wengine. Mr. George ambaye ni mwanasaikolojia alitusaidia kueleza kwamba hapana, kitete sio tafsiri nzuri ya trauma au post traumatic stress disorder, bali kumbukizi mbaya ndio tafsiri nzuri zaidi, na hiyo ni kwa mujibu wa DSM-5 kama nilivyotangulia kusema.
Yeah. Ya trauma. Okay.
Kwa hiyo kumbukizi mbaya ni vita ilimpata mtu, manyanyaso ya utotoni yalimpata mtu, pengine ni unyanyasaji wa kijinsia.
Alipitia vitu fulani.
Hayo yote atakapoulizwa mtu, hebu zungumzia utoto wako kati ya miaka 5 hadi 10, kama ataonesha ukakasi fulani, basi inaweza ikawa ni ishara kwamba huyu mtu pengine kuna mambo ambayo akiyakumbuka ni changamoto kwake.
Ilikuwaje?
Mtu kama atakuwa akiulizwa, unapoona tamthilia ya vita nini kinachokutokea wewe, akasema huwa anapiga hata kelele, inaweza ikawa ni ishara fulani kuna mambo fulani ambayo anayakumbuka. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya wataalamu wakang'amua. Hapo tulikuwa tumekuja kwenye masuala ambayo ni trauma related disorders, lakini kuna mengine, kwa mfano ni psychotic disorders.
Trauma.
Hii tulikuwa tunasema psychosis. Mtu anaongea mwenyewe, mtu anasema anasikia vitu ambavyo nyinyi hamvisikii, pengine mtu anaona vitu ambavyo hamvioni, pengine mnaviona lakini mnachokiona sicho anachokiona yeye.
Sisi anachoke
Kama tulivyotangulia kusema, pengine ni waya, mtu anasema nyoka.
nyoka.
Sasa hii inaweza ikawa pia ni ishara kwamba huyu mtu hayuko sawa. Kwa hiyo
Tukamatie hapo, tutakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea hapo, lakini zaidi sana pia tutarudi katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii, kwa sababu pengine huko ndiko ambapo matatizo haya Wakati mwingine anatokea ama kuna vitu tunaviona kwa watoto, kwa ndugu zetu, alafu tunashindwa kung'amua labda huyu mtu anahitaji kwenda kupata usaidizi.
ndio.
Yes, tutakwenda kupata mapumziko mafupi, mtazamaji, punde tutarejea. Yes, mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, na niwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon, ambapo kutoka GM wao wana kumbi za harusi, lakini pia kumbi za mikutano, bila ya kusahau huduma ya catering ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel, bila ya kusahau kuna parking ya kutosha tu. Kwa hiyo kama una jambo lako lolote lile, karibu sana GM Elegance Hotel ili uweze kupata huduma hizo za katika ngazi hili ya juu kabisa. Naweza kusema hivyo. Karibu sana harusi, unakaribisha GM, lakini kama una mkutano wako pia karibu GM Elegance Hotel. Bila kusahau pia kutoka GM ni kwamba una lounge moja matata sana. Karibu sana GM Elegance Hotel. Tunasonga mbele, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest. Elton, tuendelee pale ambapo tumeishia, ambapo zaidi sana tulikuwa tukitazama sasa namna ya kumtambua huyu mtu mwenye tatizo hili la afya ya akili. Karibu.
Kwa mfano, kwa upande wa watoto, tathmini itafanyikaje au unawezaje kugundua kwamba mwanao hapo nyumbani ana changamoto za afya ya akili au pengine anasumbuliwa na aina fulani ya magonjwa ya akili?
Akili.
Tumekwisha tangulia kusema kwamba hairuhusiwi, lakini basi nini ukikiona kikuhamasisha kwenda hospitali kwa ajili ya kuomba msaada zaidi wa wataalamu? Kwa upande wa watoto, tuanze na mtoto akiwa mchanga. Mtoto akiwa mchanga chini ya miaka 2 ni vigumu kidogo, kwa sababu hakupi ishara nyingi. Kuna mambo ambayo ni vigumu sana kuyabaini, lakini miaka 2 kwenda 3 inakuwa ni rahisi sasa kuanza kugundua kwamba mtoto huyu ana changamoto za afya ya akili. Mojawapo itakuja katika mwenendo wake wa ukuaji. Kama mtoto katika mwenendo wake wa ukuaji unaona kuna hatua fulani zinachelewa, pengine ni anachelewa kuanza kutembea, basi ni ishara fulani kwamba kuna athari katika afya yake. Anachelewa katika kuzungumza, ni dalili fulani kwamba kuna changamoto. Lakini pia anachelewa hata katika hisia. Unaona mtoto pengine kitu ambacho ilitakiwa afurahi hafurahi, kitu ambacho ilitakiwa pengine aoneshe kuhuzunika au kushtuka au kuonesha mkunjo wa sura labda amekasirika, hicho hakitokei, basi ni ishara fulani kwamba kuna shida katika mwenendo wa ukuaji wa mtoto huyu. Lakini pia inaenda hata katika mwenendo wake, jinsi anavyohusiana na wengine. Pengine sasa fujo zimezidi, ni ishara fulani kwamba mtoto hatakiwi kuwa na fujo kiasi hiki, huyu mbona zimezidi. Lakini wakati fulani pengine ni utulivu umezidi, sasa mpaka unaanza kusema huyu mtoto ukimweka sehemu anatulia, hafanyi hili, hafanyi lile, hachangamki, ni dalili fulani kwamba inabidi huyu mtoto uanze kumtazama kwa ukaribu na pengine umpeleke kwa wataalamu wa afya. Lakini ni muhimu pia kusisitiza kwamba kuna aina fulani ya magonjwa ambayo yanaathiri watoto. Kwa mfano attention deficit ADHD ambayo ni attention deficit hypersyndrome disorder, kwa maana kwamba mtoto anakuwa hatulii, yani ni fujo, ni fujo. Sisi walimu ndio tunakutana na hizi changamoto tena hasa wale ambao wapo na watoto wadogo hawa ambao wanakuja kulea na kufundisha watoto wa awali. Unakuta mpaka mzazi anaitwa shuleni, mwanao hatulii, yani kumchapa sio hoja, kukaa naye na kuzungumza naye sio haisaidii. Ana shida gani mtoto nyumbani, mnamleaje nyinyi? Unakuta kwamba pengine mwalimu pasipo hata ya kufahamu ili anafikiri ni kiboko tu, nikitembeza kiboko basi mtoto atarekebika, lakini kumbe hapana.
Atanielewa.
Kumbe mtoto ana shida fulani ya afya ya akili ambayo inabidi tuitazame kitaalamu zaidi ili kuweza kumsaidia. Kwa hiyo haya yote yanayotokea kwa mtoto ambaye miaka 2 na kuendelea ni muhimu sana, lakini hata kuna miaka 4 mpaka 12 ni muhimu sana jinsi ambavyo mtoto anahusiana na mzazi wake. Kama kuna shida fulani katika mwenendo wa mtoto, ni kitu ambacho inabidi kama mzazi utazame na kuona kwamba hapana, hapa kuna shida. Lakini tuna huu umri wa balehe, mtoto hajawa mtu mzima, lakini ndio 13 kwenda mpaka 18. Tumezoea ndio watu wa kibarehe. Mimi mwenyewe nimetoka kwenye barehe, nilikuwa kijana juzi juzi. Kuna namna fulani ambavyo mwenendo unabadilika. Hata kama wewe ni baba, kuna jinsi ambavyo mwenendo unabadilika wa kijana. Kama ni mama, kuna jinsi ambavyo mwenendo wa binti yako unabadilika. Pengine ni kama ni kijana wa kiume anaanza kupandisha sauti, anataka na yeye sasa kuwa inaitwa mkuu wa kaya.
Asikike.
Wakiuliza nani mkuu wa kaya huko ndani, nasema baba ni mkuu wa kaya, lakini na mimi ni msaidizi wake.
Na mimi.
Basi kama haya yanaanza kutokea, kuna vitu ambavyo tunategemea vitokee kwamba kidogo kijana wa kiume anaanza kuonesha ubeberu fulani, anapandisha mabega. Lakini kwa mtoto wa kike kuna vitu fulani anatakiwa vionyeshe. Kuna vitu ambavyo vimezoeleka katika jamii, lakini kama inapitiliza, basi inawezekana hata katika vichocheo vya mwili wake hormones zinazalishwa katika hali ambayo haina uwiano sahihi kiasi cha kupelekea Kijana akaanza kuonesha matendo ambayo sio sahihi. Sasa tunaposema kwamba ni changamoto za afya ya akili, mtu alitegemea kijana huyu basi awe, tuisema lile neno sio zuri, chizi au kichaa. Hapana, sivyo. Inawezekana kijana huyu akawa mkorofi sana kiasi kwamba tukasema sasa huu tukutu sio kawaida, hata kama ni vijana, hii imezidi.
Hii imezidi.
Kumbe inawezekana kuna kitu kinaendelea katika mfumo wake wa ubongo au akili na uzalishaji wa vichocheo hormones ambao unafanya huyu mtu amezidi hata ile hali ya kawaida, kipimo cha kawaida ambacho kijana anatakiwa apitie hata kama amebalee imezidi. Lakini kuna jambo jingine, watu wanafikiri ni kufanya fujo tu, ila kuna hata mabadiliko fulani, mtu akawa mpole kupitiliza au akabadilika katika tabia na mwenendo. Huyu mtu alikuwa pengine, na sio hata katika kufanya vitu vibaya, mwingine inawezekana akaanza kupenda dini kuliko maelezo, yaani anashika Biblia anakemea isivyo kawaida. Sasa hii pia ni ishara fulani kwamba huyu sasa kijana wetu tumchukue kwa ukaribu, tuanze kutathmini kuna nini kimetokea, mbona sasa amekuwa na itikadi kali, mbona hakuwa hivi?
Kuna nini kimetokea?
Masuala ya dini sio mambo mabaya, lakini kitendo cha kwamba anayafanya kupitiliza na haikuwa kawaida yake ni jambo ambalo inabidi litupe maswali fulani kwamba kuna shida kwa kijana wetu, tuanze kumwangalia kwa ukaribu.
Hiyo itatupa maswali.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kwa ujumla wake kitendo cha mtu kutokuwa katika mwenendo ulio sahihi ni ishara ya kutosha kwamba huyu mtu inabidi atazamwe kwa karibu na apelekwe hata kwa wataalamu kwa ajili ya tathmini. Kwa bahati mbaya sana, mfumo wa ulimwengu unakwenda kuathiri ukaribu kati ya wazazi na watoto, ambapo tumejikuta kwamba ndio changamoto iliyopo.
Yes. Na ndio changamoto iliyoko sasa.
Utafutaji umekuwa mwingi kiasi kwamba sasa kimbilio la wazazi ni mimi ni mwalimu, wazazi wanatusukumia watoto akakulia shuleni.
Yeah. Naenda huko, kakue huko.
Sasa hivi wapo likizo, unasikia tu napigiwa simu, mwalimu unaweza hata kuja kumfundisha hivi, wanafungua lini hawa?
Yaani ifunguliwe tu.
Yani sasa sisi tunaokaa nao miezi mitatu, Januari mpaka Machi, inakuwaje?
Inakuwaje?
Sasa wewe ambao umeweza kuja kukaa naye ni likizo ya wiki mbili tayari unalalamika. Unaweza kuona kukosekana kwa ukaribu kati ya wazazi na watoto ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaleta changamoto sana katika kujaribu hata kuweza kutathmini kwamba watoto wana changamoto. Hapa tunazungumzia kwa upande wa watoto, kwa sababu mtoto akienda na shida ndo anakuja kuwa mtu mzima mwenye changamoto kama hatatafutiwa suluhishi. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana kusisitiza hili, kwa sababu ni wazi kwamba mtoto anahitaji malezi ya mzazi, hasa miaka 4 mpaka 12 ni kipindi ambacho mtoto anahitaji sana ukaribu na mzazi. Sasa sijui nini kifanyike, siwezi kusemea familia kwa sababu kila familia ina utaratibu wake. Lakini kitendo cha kwamba mtoto anafika umri fulani unaona sasa kimbilio pekee huyu ni kumpeleka boarding, hapana. Inabidi tulitazame kwa namna nyingine. Mimi sio mzazi moja kwa moja kwamba nina mtoto, lakini ni mzazi na mlezi kwa sababu ninakaa na watoto.
Yes.
Wengine ni vijana wadogo, wengine ni vijana sekondari. Ni vizuri tulitazame hili. Unampeleka mtoto boarding, je, umemweleza kwa nini unampeleka boarding? Au unampeleka tu kiasi kwamba mtoto anabaki anawaza hivi, kwa nini mimi nimepelekwa huko? Au wazazi hawanipendi?
Hawa hawanipendi.
Inaanza kuleta maswali mengine. Lakini kwa nini hata hawakuniambia? Ni vitu ambavyo vinaathiri watoto. Pengine hii migogoro ya kifamilia, mtoto anarudi hamkuti mama nyumbani, kulikoni?
Yeah.
Tutakuwa tunaishi kwingine tena.
Mama yako hayupo.
Na baba yuko wapi? Mnaachana pasipata ya kumshirikisha mtoto.
Kumshirikisha mtoto.
Au mnafanya maamuzi fulani ambao sasa nitakushirikisha kitu dada Anet. Mimi nimekaa na watoto sana na nimetoka utotoni na nililelewa na wazazi. Kuna kitu ambacho wazazi wao wanafikiri kwamba mtoto ni kitabu tupu, kwamba hakina chochote, yani ni empty CD.
Yes.
Kazi yako ni kuweka vitu. Lakini naomba nitoe rai kwa wazazi, kwa walezi, kuanza kuwasikiliza watoto. Napenda sana watoto, na wale ambao wamebahatika wameniruhusu kuwa karibu na watoto wanalitambua hili. Wengine ni watangazaji wa vipindi vya TV kama wewe, wengine ni majirani. Mtoto ni mtu ambaye ana vitu fulani vya ziada ukikaa na kuongea naye. Anaweza kukwambia anahitaji nini, anaweza akatoa mchango wa nini kifanyike katika familia, katika malezi yake. Lakini mzazi kama unafika sehemu ndio unayemfanyia maamuzi ya kila kitu, hapana. Kuna wakati fulani unafanya maamuzi fulani ambayo mtoto hajayapenda au yamemwathiri au alitamani aseme kitu fulani, lakini ukasema wewe ni mbuzi, huna chochote cha kusema katika familia, mimi ndio mkuu wa kaya. Hivi ni vitu ambavyo hapana, haturuhusu. Ni vitu ambavyo inabidi tuvitazame. Kwa hiyo nimeamua kulisemea hili kwa sababu kama kweli tunataka kumtambua mtu mwenye changamoto za afya ya akili katika hatua ya kwanza kabisa ambayo ni ya familia, lazima tuhakikishe kwamba kama wanafamilia tupo karibu, na namna mojawapo ya kuwa karibu na watoto ni kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika malezi.
Na watoto.
Lazima tufahamu kwamba familia inakuja kwanza kabla ya kazi na mambo mengine, kwa sababu msingi wa kwanza wa taifa lolote ni familia.
Yes.
Kwa hiyo kama hatuna familia imara, kama tuna familia ambazo watu wameathirika kisaikolojia, mtoto baba akirudi anazama chumbani, TV anazima, mama baba akirudi basi anakimbilia jikoni. Aha, mzee akirudi nyumbani anawaza hivi, kwa nini tu nisingeendelea kunywa baa zangu nikapata ndio, kwa nini nimerudi mapema?
Kukaa tu huko, kwa nini nimerudi mapema?
Kutakuwa kuna athari katika uzalishaji katika taifa na mahusiano ya wanafamilia hata na jamii, na ndio chanzo cha kupelekea hata mambo mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanafamilia wanakuwa karibu na watoto. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakisisitiza hapa ni kwamba basi tuchukulie kwamba haiwezekani kuwa karibu na mtoto. Pengine majukumu yamekuwa mengi, kwa sababu kuna watu ambao kweli kutokana na majukumu yao ni vigumu kweli kutenga nafasi za kuwa karibu zaidi na familia.
Utafutaji.
Tunaweza tukafikiria pengine hata viongozi wa nchi ambao wana nafasi za juu kabisa ambazo ni nyeti, kwa unajikuta mara zote nchi inawatazama zaidi, familia inawatazama zaidi. Nini kifanyike? Basi hata unapochukua mlezi wa kusaidia kulea watoto, je, umejaribu hata kumkutanisha na wataalamu wa malezi wakajaribu kuongea naye mtoto alelewe vipi? Je, unaishije naye? Isije kawa wewe mwenyewe unamfanya dada wako wa kazi au kaka wa kazi, unamkumbushia kumbukizi mbaya, unamfanyia vitu ambavyo vinamtraumatize kiasi kwamba suluhisho pekee au jinsi ya yeye kuweza kudhibiti anayomtokea, anaona sasa namfanyia mtoto.
Anamalizia hapo kwa mtoto.
Au pengine unakuta kwamba hata hujamuelekeza chochote jinsi ya kuishi na watoto. Kuna wakati wazazi walikuwa wamekwenda kwenye kikao cha mdogo wangu ambaye yuko sekondari. Sasa vilikuwa ni vikao viwili vimegongana, vingine ilikuwa ni kwa mdogo wangu ambaye yuko primary. Ikabidi niende. Moja wapo ya vitu ambavyo shule ile ilisisitiza ilikuwa ni kwamba tarehe fulani kutakuwa kuna semina kwa ajili ya dada wa kazi ya bure kabisa, ambapo wanaita dada wa kazi waje waelimishwe jinsi ya kulea watoto, kwa sababu wamegundua ndio ni watoto wadogo hawa ambao wanaenda wanaanza elimu ya awali, lakini wanagundua watoto wanapokwenda nyumbani wakirudi shule, ulimwelekeza kitu fulani jana, anaporudi anafanya kitu tofauti.
Wow. Wow. Ni kama yeah, unaanza upya.
Ukimuuliza anasema dada alisema hivi. Kwa hiyo wakaona pia kuna shida. How about mommy? Mommy is always away. Sasa hili ni tatizo, mama hayupo, anarudi tu usiku, baba anasafiri, huwa anakuja analeta zawadi tu.
Changamoto.
Kwa hiyo ni changamoto. Kwa ni muhimu sana kuelekeza, kwa sababu wakati fulani tunaweza kuwalaumu wadada wa kazi, lakini kumbe kinachokosekana ni elimu. Ukiishi vizuri na dada wa kazi, ukamwelekeza namna sahihi ya kulea watoto, atakusaidia kukulelea watoto. Hata akikengeuka, basi ni kwamba amekengeuka kwa sababu ya asili yake mwenyewe, na sio kwamba amekengeuka kwa sababu hakujua kabisa. Hilo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika ngazi ya familia kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na watoto na familia kwa ujumla.
Na mtoto.
Sio jambo baya kuwa na vikao vya familia kutathmini maendeleo ya familia kila mwezi, mmefikia wapi? Mliazimia kitu fulani kwamba mwezi huu tunatamani tufanye hiki, na hata mkawashirikisha watoto nini kifanyike. Kuna kitu ambacho ninapenda hapa kukigusia, kinajenga, kwa sababu tunatazama vitu vingine vinaingiliana.
Yes.
Kwenye hiki kitabu mada ya 9 nimezungumzia kuhusu money management, tuseme ni kama matumizi mazuri ya fedha. Tumeona duniani kote, sio Tanzania tu, fedha imekuwa ni pasua kichwa, inamuumiza kichwa kila mtu. Na kila mtu analalamika, nimepata mshahara hautoshi, nimepata boom kama ni mwanachuo imeisha.
Haitoshi.
Lakini tunakuja kuangalia kwa nini unajikuta kwamba tunapata fedha na hazitoshi. Ni kwa sababu ya mazoea tuliyojenga tangu utotoni. Tumezoea kabla hujatoka nyumbani unapewa nauli na hela ya sambusa. Kwa mtoto amezoea hela yote ninayopewa lazima nile nimalize.
Lazima.
Hela yote ninayopewa lazima nile nimalize. Hajajifunza kuweka akiba hata kidogo. Unategemea mtu atakuja kuanza kuweka akiba akianza kujitegemea baada ya kupata mshahara?
Ni ngumu, ni ngumu.
Hapana. Itaendelea ni ile kwamba ponda raha kufa kwaja. Ikiingia itumie yote, ikipungua, napenda usemi fulani kwamba mshahara ukiingia mtu anakula kuku. Mshahara ukipungua mtu anaanza kula mazao ya kuku kama vile mayai. Mshahara ukipungua zaidi mtu anaanza kutafuta tafuta kama kuku. Na mshahara ukiisha mtu anaanza kula chakula cha kuku kama vile dagaa na mengine. Sasa ni mshahara ni kauli ambayo mentor wangu aliwahi kuniambia haipendezi, lakini ni wazi.
Yes.
Sasa kwa nini nimelisema hivi? Ni kwa sababu tunapofanya vikao vya familia tunaweza tukawa tunalenga kitu cha afya ya akili, lakini tukaijenga familia katika maeneo mengine, ikiwemo hata maeneo ya kiuchumi. Ukaanza kufundisha hata familia jinsi ya kufanya saving, ukasema mtoto tutakupatia shilingi ngapi kwa siku, tunakupatia kiasi hiki, kwa wiki tutakupa kiasi hiki. Sasa tutakapokupa kiasi hiki, tunaomba mwisho wa wiki tutakuuliza umebakisha kiasi gani kama akiba.
Umebakisha kiasi gani?
Taratibu mtoto unamfundisha na inamjenga. Kesho kesho kutwa anakwenda kuwa baba mzuri wa familia na atakuja kuisaidia hata familia yake kuwa familia bora. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunaweza tukawa tunatatua hata matatizo ya afya ya akili kwa sababu tunarekebisha maeneo fulani ya maisha yetu ambayo yanatuletea hizo msongo kama vile maeneo ya kiuchumi.
Yes. Ya fedha.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa baada ya kuyasema haya yote, labda niwakumbushe haraka haraka watazamaji kwamba nini tulichokizungumzia.
Yes.
Tumesema tathmini inafanywa na mtaalamu, huhitimishi kwamba huyu ni mgonjwa wa akili, lakini pia tathmini hiyo inategemea na rika alilopo mtu, ni mtoto, kijana, mtu mzima au mzee. Lakini pia tukasema vitu kadhaa vinazingatiwa ikiwemo vipimo vya maabara na tathmini za mtaalamu na mwanasaikolojia. Kuna vitu fulani ambavyo watangamua. Lakini pia tukatazama kwamba kama ni kwa watoto, tazama mwenendo wa ukuaji wake. Kama ni kijana, tazama amebalehe, lakini huu mwenendo wake, makuzi, tabia, hisia zake, fujo. Mwingine yani ni mtoto ambaye tumezoea kwamba watoto wanaogopa wadudu, mwingine akiona wadudu ndo kwanza anahangaika na paka kumpiga.
Anataka ama hata anataka Kumkamata.
Ndio, au anataka hata kumkamata. Ni dalili za magonjwa fulani ya afya ya akili, yapo na yana majina yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kitendo cha kwamba tunakosa maarifa wakati fulani kinatufanya tunavichukulia vitu vingine, msemo wa watu wanachukulia poa ni kwa sababu tunakosa maarifa, lakini tungefahamu, kumbe tungekuwa makini hata na vitu vidogo vidogo.
Vidogo vidogo.
Kwa hiyo baada ya kuyasema haya yote, nihitimishe kwa kusema kwamba kama unahisi kuna changamoto fulani katika mwenendo wako kihisia, kitabia, au kuna mwenzako ofisini unaona hayuko sawa, anaambiwa kitu kidogo anakuwa mkali sana, umefika kazini umekosa kidogo bosi anakuwa mkali.
Hayupo sawa.
Hizo zote ni dalili za kwamba inawezekana kuna shida katika haiba yake, personality related disorders, kwamba kuna mtu ana shida fulani katika mambo fulani, mtu yuko katika mahusiano, yani anakuganda kweli kweli, nani kapiga hiyo simu saa 4 usiku, mbona nasikia sauti ya kike? Ni vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida, lakini kumbe inawezekana mwenzako anahitaji msaada wa kuonana na mtaalamu wa afya kuweza kung'amua huyu ni wivu tu wa kawaida au ni wivu ambao unaweza kuingia hata katika magonjwa ambayo tunaweka kama changamoto za afya ya akili.
Au
Kwa hiyo baada ya kulitazama hilo, nafikiri sasa ni wakati ambapo inabidi tutazame jinsi ya kumsaidia mgonjwa wa magonjwa ya afya ya akili.
jinsi sasa ya kumsaidia, mara kama ambavyo pengine mada yetu ilivyo, namna ya kutambua tatizo ama mtu mwenye tatizo hilo la afya ya akili na namna ambavyo mtu huyu basi atasaidika. Atasaidikaje pengine katika hayo maeneo uliotupitisha katika kumtambua. Sasa pengine tumemtambua, tunamsaidiaje?
Asante. Hatua ya kwanza kabisa ya kumsaidia ni social support. Nimetumia neno la Kiingereza lakini nitalitafsiri. Social support kwa maana ni kuwa karibu na yeye. Yaani kabla hata kumpeleka hospitali, kabla ya kumpeleka popote, kuwa karibu na yeye. Kuwa karibu na yeye kutasaidia vitu kadhaa. Moja, kutasaidia kuongeza ukaribu na yeye kiasi cha kuweza kumuelewa zaidi na kumfanya afunguke kukueleza zaidi. Lakini jambo la pili, kutamtia moyo kwamba kweli ninapendwa na mtu anatamani kujua mwenendo wangu, mtu anatamani kunisaidia. Ndio maana social support ni muhimu. Lakini kuna wakati fulani mtu anapitia changamoto ambayo hana hata jinsi ya kuongea. Kwa hiyo wewe kuwa karibu na yeye inamsaidia yeye kufunguka na kuweza kuona kwamba huyu ana nia kweli ya kunisaidia, basi nifunguke. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni social support, msaada wa kijamii, kuwa karibu na yeye kama wanafamilia, kuwa karibu na yeye kama wanajamii, kama wanadarasa, wanakikundi. Hilo ni jambo la kwanza. Kitendo cha kumuona kwamba hayuko sawa imaanisha sasa ndo mkamtete, fulani hayuko sawa, ndo mpe majina.
Fulani hayuko sawa, fulani yuko hivi na hivi.
Hapana, hiyo sio namna ya kumsaidia mtu ambaye pengine umetathmini na kuhisi kwamba ana changamoto za magonjwa ya akili. Kwanza kabisa ni kuwa karibu na yeye. Lakini hatua ya pili na ya muhimu sana ni kumpeleka kwa mtaalamu wa afya aliyethibitishwa. Sio kwa Modest, hapana. Modest ni mwalimu wa masomo ya sayansi, Modest ni mhanga wa magonjwa haya, Modest ni mwelimishaji kuhusu masuala ya afya ya akili.
Yes.
Hivyo Modest yeye ni mwandishi wa vitabu. Modest sio mtaalamu, hajaidhinishwa. Kwa hiyo usiseme ninapata hizi simu, Modest nimependa sana, mwanangu haongei, shida yake itakuwa ni nini?
Nisaidie.
Sasa nipo Lindi, ukitazama niko Dar es Salaam, yupo Lindi, mtoto sijamuona. Yaani ni vitu ambavyo ni vigumu sana. Kwa mfikishe kwa mtaalamu ambapo anaweza akamuona, akaweza kufanya tathmini katika maeneo mbalimbali. Sio tu kwa maelezo unayompatia, lakini pia hata kwa vitu ambavyo tuna zile non-verbal na verbal physical cues, vitu ambavyo mtu anaweza akaona akatathmini kwamba akimgusa mtoto, je, anageuka? Akimkwaza mtoto, je, mtoto anaonyesha kweli zile hisia za kitu kwamba ukimkwaza, ukimnyang'anya kitu mtoto, je, anaonyesha kuzubaa tu, yupo hana hili wala lile. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya muhimu sana kuyafanya katika watasaidia. Lakini pia kwa nini muhimu pia kuwaona wataalamu wa afya? Ni kwa sababu wataalamu wa afya wana uelewa wa kufahamu kwamba hii kweli ni shida ya akili au sio shida ya akili, lakini hata watengeneze utaratibu gani wa matibabu yake. Lakini pia wanaweza kuweza kujua hata chanzo cha tatizo ni nini ili kuweza kusaidia katika matibabu yake. Wakati tukizungumza kwamba jinsi ya kutathmini kama mtu ana changamoto za afya ya akili, lazima tufahamu kwamba changamoto za afya ya akili nilizungumza pale mwanzo kwamba ni vigumu kuzigundua kwa watoto wachanga.
Kama mtu
Lakini ni muhimu sana tuielimishe jamii kwamba miongoni mwa maeneo ambapo mtu anaweza kuathirika na afya ya akili, watu wanafikiri ni akishakuwa mtu mzima hivi. Hapana. Afya ya akili ya mtu yoyote inaweza kuathirika kuanzia akiwa bado hata tumboni mwa mama yake.
Okay.
Mama kama anapitia manyanyaso, mama anapata lishe duni, hivyo vyote vinaathiri ukuaji wa ubongo na afya ya akili kwa ujumla. Lakini mama kama anatumia vilevi na pombe, hivi ni vitu ambavyo vina athari sana. Iko wazi sana, vilevi, sigara, pombe vina athari sana katika ukuaji wa mtoto kwa ujumla. Sasa tunaposema ukuaji wa mtoto kwa ujumla, maana yake inaathiri viungo vya muhimu sana mwilini, iwe ni moyo, iwe ni figo, iwe ni ini, iwe ni ubongo. Lakini kwa bahati mbaya sana ubongo huwa unaathirika zaidi. Na bahati mbaya sana ni kwamba athari zinazotokea ubongo ni za kudumu.
Hiyo inaumiza sana. Kwa hiyo kuna watoto ambao leo hii wanaonekana ni mazeze, ni neno ambalo halipendezi, lakini inaonekana ni mazezeta au ni mbumbumbu au nini, lakini ni kwa sababu ya makosa ya wazazi wao. Kosa alilofanya mama, alikuwa anatumia vileo, anavuta sigara, pengine anatumia dawa fulani za kujiburudisha, recreation drugs. Hii ikaenda kumwathiri mtoto. Na kuna vitu ambavyo sasa mtaalamu akiviona anaweza, lakini sasa tunasema kwamba hizi ni athari za kudumu. Sasa kwa bahati nzuri ni kwamba mtoto akiwaiwa mapema, kuna matibabu na mpango wa matibabu ambao akipewa unaweza ukasaidia kupunguza athari hizi. Lakini sasa mtu wa kawaida hutaweza kugundua, ila mtaalamu atagundua kwamba kwa mtoto huyu aliyezaliwa, kitendo cha kwamba mdomo uko hivi, pua iko hivi, macho yako hivi, hii ni wazi kwamba mama hata kama hataki kutuambia alikuwa anatumia vitu fulani ambavyo viliathiri afya ya mtoto.
Huwezi.
Sasa nini tunachoweza kufanya kwa mtoto huyu? Kwanza kumhudumia katika hatua ya awali kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika kumsaidia mtu ambaye pengine ana changamoto za afya ya akili, pale ambapo mtakuwa mmemfikisha kwa mtaalamu, kuna vitu ambavyo mtaelekezwa juu ya jinsi ya kumsaidia, na hapo huwa ni ule mpango wa matibabu. Tukisema matibabu, watu huwa wanawaza dawa tu, na tukizungumza vidonge, kuna watu ni waoga kweli kweli wa dawa. Kuna wengine ambao hawaogopi dawa. Kwa mfano mimi na mdogo wangu ni kwamba ukimpa kidonge anameza hata bila maji. Yaani amekuwa jasiri, ndio anatafuna.
Tena hata ikiwezekana hata kutafuna anatafuna.
Lakini kuna mwingine ukimwambia paracetamol meza hata maji au umemkogea, hawezi, hata ukimchanganyia na sukari hawezi. Kwa hiyo kuna watu ukimwambia matibabu anawaza dawa. Hapana, sivyo ilivyo. Tunapokuja kwenye matibabu ya magonjwa ya akili, kwanza inategemea na ugonjwa wenyewe ni upi, uzito wa tatizo. Wapo wengi sana tu ambao wanahudumia pasipo ya dawa. Anahitaji kukutana na mnasia au mwanasaikolojia kwa ajili ya psychotherapy, na anahudumiwa na anakaa sawa, kwa sababu kuna vitu fulani tu katika maisha yake vinahitaji kurekebishwa. Kama nilivyotangulia kusema, magonjwa ya akili mara nyingi vitu vyake havionekani. Kwa hiyo mara nyingi tunatibu dalili. Kama mtu alikuwa anajihisi huzuni kwa sababu tu baba na mama wanagombana, basi kitakachofanyika sio kumpa huyo mtu dawa, bali tutafanya kikao cha familia, family council. Kwa hiyo tutaita familia, tutaeleza kwamba mtoto anapitia changamoto hizi kwa sababu wazazi mnaporudi mnakuwa na ugomvi na mtoto anatamani kuona mkiwa na amani. Kwa kama tutatatua ugomvi wa wazazi na kukawa na amani katika familia, maana yake chanzo cha tatizo tumekiondoa. Tunatarajia mtoto huyu ataonesha dalili nzuri, atakuwa ni mwenye furaha, huzuni itaondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba huyu mtu mnamsaidia kufuata mpango wake wa matibabu. Mpango wa matibabu vipo vitu kadhaa. Mojawapo kwanza ni dawa. Kama ni dawa, msaidieni kuzimeza kwa uaminifu. Nilikwisha sema hapa dawa huwa zipo nyingi. Katika kumsaidia kuzimeza kwa uaminifu, pia msaidieni kufuatilia maendeleo yake, kwa sababu kama patatokea madhara fulani ya dawa, sina tafsiri nzuri, lakini tusema ni side effects of medications, basi muweze kuona huyu kashindwa kusema, lakini mbona kama vile baada ya kumpa dawa mtoto wetu hayuko sawa.
Hali imekuwa hivi.
Nitatolea mfano hai. Wakati fulani nilipopewa dawa nilipata shida ya kutetemeka mikono. Ni kitu ambacho kinatarajiwa, tremors, kwamba kuna dawa aina fulani amitriptyline ukitumia, mojawapo ya madhara utakayoyapata ni tremors, kama kutetemeka. Kwa hiyo usipomshirikisha daktari, wote endelea kuwa unapata shida, huwezi kutumia kompyuta, nilikuwa nipo chuo, huwezi kuandika hata barua kama ni kuahirisha mitihani, unatetemeka tu. Kwa hiyo vitu vidogo vinakuwa vinakushinda kuvifanya. Lakini ukimshirikisha daktari, maana yake anajua, ha, umepata shida hii, anajua jinsi ya kukusaidia.
Una shida.
Sasa usipomshirikisha daktari au familia isiposhirikisha daktari ni shida. Kwa hiyo kilichofanyika ni nini? Ikawa ni kunipatia dawa za kucounter hizo side effects. Nikapewa dawa aina ya Artane na ikafanya kazi hapo hapo, yani ndani ya masaa kadhaa nikarudi nikawa sawa, naweza nikatype, naweza nikaandika, nikatengamana, nikasema sasa dawa si ndio hii. Kwa hiyo nimekaa sawa, kwa tunatibu tatizo langu, lakini muda huo huo pia tunatibu madhara fulani ambayo yanasababishwa na dawa ambayo ni ambayo hatuyapendelei, pamoja na kwamba dawa inafanya kazi yake vizuri.
Yanatokana nayo.
Lakini kilichokuja kutokea ni mama ndo aligundua, na hiyo ni kwa sababu alikuwa karibu na mimi. Akaniambia, mwanangu, kuna shida, kwani umepewa dawa gani?
Mbona hivi?
Nikamwambia kuna dawa mpya umepewa? Nikamwambia ndio, nimepewa dawa. Ni zipi? Nikamwambia, hakuelewa kwa sababu ni masuala ya kitaalamu.
Yes.
Lakini akaniambia hebu ongea na daktari kwa sababu leo umenipigia simu ni mara ya 4 na unaniambia kitu kile kile. Umenipigia simu saa 2 asubuhi, saa 6, saa 11 jioni na sasa hivi ni saa 4 usiku. Lakini nikamwambia mama, nimekuta missed call yako nikakupigia.
Bado.
Ndio umeongea maelezo hayo hayo, maneno yale yale, na ukaniambia umekuta missed call, tazama simu yako utakuta vitu hivyo. Na kweli nilipotazama nikakuta nimempigia simu mara 4. Teknolojia ya mzungu haidanganyi.
Yeah.
Kweli nimemtafuta mara 4, lakini hayo yasingeweza kuonekana kama familia isingekuwa karibu na mimi, na nilikuwa mkoa tofauti na mama, lakini kupitia mawasiliano akagundua kuna shida kwa sababu familia imekwisha elekezwa kuwa karibu na mimi.
Yeah.
Kwa ndio maana nasisitiza kuwa karibu na mgonjwa ili kuweza kumsaidia katika mpango wa matibabu yake, kuhakikisha kwamba dawa anameza kwa usahihi, na kama kuna madhara fulani basi mnaweza kumsaidia hata pia ripoti kwa daktari ili kuweza kujua jinsi ya kumsaidia. Atabadilishiwa dawa au atapewa dawa nyingine za kuweza kumsaidia. Dawa sio mbaya, ila kutumia dawa pasipo ya kuwa unatoa taarifa kwa daktari wako ni kosa kubwa sana, hasa Dawa zinazohusika na kurekebisha matatizo ya afya ya akili.
Ni kosa.
Tunazungumzia ubongo hapa, sio paracetamol ambapo una maumivu ya goti, hapana, ni ubongo. Ubongo ni kitu kingine. Unaweza ukawa unatumia dawa ukaanza kuongea maneno kinyume nyume. Lindi to Radi, mtu akasema ndio kitu gani?
Badala
Kumbe unajaribu kusema kutoka Lindi kwenda Dar. Sasa usipomshirikisha daktari akajua kwamba dawa hizi wao wanafahamu, kwa sababu zile dawa wanasoma darasani kwamba dawa itafanya hiki na hiki, lakini ina madhara fulani.
Dawa hii, yes.
Kwa ukimshirikisha ndo anajua kwa mgonjwa huyu imeleta madhara, kwa sababu dawa hiyo hiyo anaweza kapewa mgonjwa mwingine asionyeshe shida yoyote.
Hapa kuna
Kwa hiyo kuongea na daktari wako ni muhimu sana. Tuna mpango wa psychotherapy. Psychotherapy mara nyingi hufanyika kama clinic. Ni muhimu sana wanafamilia kwenda na huyu mtu clinic. Sio mnamwambia imefika tarehe yako, we nenda tu.
Nenda
Humo njiani hamjui kitendo cha kuwa peke yake, upweke, anafikiria nini. Kufika ile foleni hata anakutana nayo hospitali nini kina. Hebu kuwa naye karibu, onesheni hata kumjali. Ni jambo la muhimu sana. Then tuna swala la social support. Social support hapa inakwenda kwenye mambo mengi. Moja wapo nilizungumza ni social engagement. Na social engagement hapa ni kushiriki shughuli za kijamii, ibada. Ni jambo la muhimu sana. Lakini ukiacha hilo, tuna swala la hizo shughuli nyingine za kijamii, michezo inamchangamsha mtu, mazoezi yanamsaidia sana sana mtu. Sasa hilo nitakuja kueleza katika kipengele chake, lakini vitu vya muhimu. Lakini bado huyu mtu mwenye shida huwa kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika kumsaidia anapokuwa kwenye hizo kliniki zake au hata akiwa hospitali. Kuna kitu tunasema ni occupation therapy, matibabu kwa njia ya kazi, kwa maana ya kwamba mtu anakwenda anafundishwa hata jinsi ya kuhudumia bustani, jinsi ya kufanya kitu fulani, kutegemea na hospitali na mpango atakaoamua. Kuna kuta mtu akitoka hospitali ana ujuzi fulani, anaweza kufanya vitu, sio kwamba yupo tu hawezi kufanya kazi yoyote.
Yes.
Kwa hiyo tunarudi kwenye kile kipengele, awe na ujuzi wa kuweza kufanya kazi na kuchangia pato la taifa na kuendesha maisha yake binafsi. Kwa hiyo tunakuwa tumemsaidia kutengeneza afya yake ya akili. Kwa hiyo nirekebishe hiki kitu, mtu akisikia tunaenda hospitali anawaza mimi nitaonekana mgonjwa, nitaonekana kichaa, lakini nitaenda huko kwenye wodi ya watu vichaa. Hapana.
Tena sio tu hospitali afu uende kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya akili.
Ndio.
Kwa mtu anapata moja kwa moja hapa nitaenda kufungiwa hapa.
Ndio. Nitaenda kufungiwa.
Muda na muda umekuwa hauko upande wetu.
Ndio.
Muda si rafiki sana.
Ndio.
Lazima tuhitimishe kipindi ili mambo mengine yaweze kuendelea hapa Television Tumaini, lakini juma lijalo tutakuwa pamoja. Na nafikiri tutakuwa pamoja ili tuweze kuhitimisha kwa hiki ambacho tumekianza, hasa zaidi katika hili eneo la kumsaidia. Sasa tumeshamtambua mtu mwenye tatizo la afya ya akili, namna ya kumsaidia tuweze kuhitimisha, na pia wiki hiyo hiyo ijayo nafikiri tuta introduce pia kitu kipi ambacho tutasafiri nacho. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana dada Anet. Nashukuru sana.
Yes, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi hiki cha Maisha Clinic. Shukrani sana kwako kwa kutufuatilia, lakini pia tunashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM tunawashukuru sana kwanza kwa mandhari haya ambayo tuko mahali hapa, lakini kutoka kwao ni kwamba wao wana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, kuna parking ya kutosha, kuna huduma ya catering ambayo inapatikana hapa, bila ya kusahau lounge moja matata sana ya kisasa ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. Kumbuka kipindi ni Maisha Clinic, na leo tulikuwa tukizungumzia swala zima la kumtambua mtu mwenye tatizo la afya ya akili na namna ya kumsaidia. Ndugu yetu hapa Elton Modest ametupitisha katika eneo hilo, ambaye yeye kiukweli alipita katika nyakati hizo. Yaani hazungumzi kitu ambacho kinatokea tu from nowhere, anazungumza kitu ambacho vingine alivi experience yeye wakati akishindana ama akipambana na matatizo haya ya afya ya akili. Yes, mpaka wiki ijayo, lakini pia niendelee kusihi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo unaiona hapo chini. Basi tuma kama una maoni, una maswali, una ushauri, tuma hapa. Na kwa nambari ambayo unaiona hiyo nambari jamani, ni maalum kabisa kwa ajili ya kutuma ujumbe. Waga mara nyingi yani namba hiyo waga inapigwa hadi lakini kikubwa ni wewe tuma tu ujumbe wako, mimi nitaupata, mimi nitausoma. Kama kuna kitu cha kujibu nitakujibu, lakini kama ni ushauri pia basi tutaupokea. Amini ya kwamba kila ujumbe ambao unatuma tunaheshimu sana kwa sababu unatufuatilia, na tunaheshimu sana kwa sababu uko pamoja na sisi. Shukrani sana kwa hilo. Lakini Elton, pia katika mitandao hiyo ya kijamii, pengine kwa huyu ambaye anatazama naye hawezi kutafuta huko, unapatikana kwa namna gani?
Nashukuru sana. Mafundisho haya wanayatoa bure kupitia group la WhatsApp.
Yes.
Kwa hiyo nitaomba mtu anitumie ujumbe akiomba link kwenda namba hii 0747 083 084. Nitarudia 0747 083 084. Akituma SMS naomba nitumie link, nitamtumia link, atajiunga kwenye group kwa ajili ya mafundisho. Lakini kwenye mitandao ya kijamii natumia Elton Modest kama ilivyo majina yangu, Elton Modest. Instagram, Facebook, YouTube, Twitter natumia Elton Modest.
Kote.
Kwa hiyo kuna mafundisho ya maandishi na kuna mafundisho ya video.
Nashukuru.
Naam, shukrani sana Elton Modest na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha. Mimi ni Anet Nyoni, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Nikuage kwa heri kwa sasa.